Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kuna kukopa kawaida, Mwalimu Hassan.
Ndio. Hapo uliniuliza swali.
Subiri, kwenye mikopo huku siku hizi kuna mikopo mpaka inaitwa mikopo umiza.
Yes. Ndio.
Ipo hiyo mikopo, sijui kausha damu, ipo hiyo.
Kausha damu eh.
Ni kawaida mtu anaona naweza kukopa, basi anaweza kukopa, lakini wakati mwingine mikopo hii inakuwa ina riba.
Ndio. Yes. Si kila fursa ya mkopo kwamba mtu akope.
Eh?
Yes, si kila fursa inayokuja ya mkopo kwamba ukope. Na ndio maana watu wakashindwa kuzilipa zile pesa zilizotolewa na serikali, zile bilioni kadhaa.
Una shida mwalimu. Mm.
Tunatakiwa tukope kwa kikundi. Biashara.
Ndio.
Ndio.
Kuna mkopo vo. Biashara hana biashara na chochote.
Ndio.
Lakini kasikia kuna mkopo, wataungana watu 10, 15,
Ndio.
Mm.
wataenda kuchukua mkopo. Na pesa zile hatimaye zinatakiwa zirejeshwe, hawana cha kurejesha. Kwa lugha nyepesi, mkopo unapochukuliwa hauchukuliwi kwa sababu tu na harusi, kwa sababu tutaka nifanyie shoga yangu party, kwa sababu mwanangu kapasi. Never ever, utafeli.
Hapo Mwalimu Hassan, kufeli huko kwanza kabla ya kuchukua mkopo, uchukue mkopo kwanza au uwe na malengo kabla hujachukua mkopo ama
Lazima uwe na mipango kwanza, na mipango yenyewe lazima uwe na msimamo.
ndio.
Unaweza ukapanga mipango vizuri, mimi nataka nifanyie A B C D, au sio?
Mhm. Ndio.
Shachukua milioni 7, nataka nifanyie hichi na hichi na hichi. Sasa ukishakuzipokea zile utaziona nyingi. Umeelewa vizuri eh?
Naanza kufanya mingine.
Sasa lakini hizi mbili wache nitoe nifanyie hivi na hii moja na mwanangu hivi, utajikuta yale malengo yanaweza kupotea.
Eh. Mm.
Lazima uwe na malengo, umeandika vizuri, ushapanga channel zako zote, unaenda kuchukua mkopo. Lakini kwa kuchukua mkopo zani, bwana huyu anataka kuoa, kwa nataka na mimi nijenge. Hatimaye maskini unachukua milioni 5, unafika foundation baada ya miaka 5
Kozi mbili.
Mm.
ishaharibika, matofali yanaibiwa, habaa manthura. Mkopo unatakiwa uchukuliwe kwa mipango maalumu ya shughuli.
Mm.
Huwezi wewe, tafuta kama hisa katika taasisi, katika mtu ambaye unamwamini, kama unahisi ana biashara na unatia chako, unapata kio. Lakini kwa kusema nakopa kwa harusi, nakopa kwa matanga, nakopa sijui kwa jambo gani, tutafeli. Mfano biashara, unafanya biashara lakini umehisi hii natengeneza chapati, wateja washakuwa wengi, na mimi kwa mkono naumia.
Ndio. Mm.
Kama kuna mkopo wa kununua mashine ili utengeneze chapati kwa wingi, hapo nenda.
Mm. Ndio.
Lakini kwa kukopa tu, hujui unakopa, shoga yangu ananiambia tukakope na mimi nakopa. Sasa mkopo ule ndio unaoumiza, na interest rate, riba wakati mwingine zinakuwa kubwa, na maisha unaona magumu.
Mm.
Na hapa sasa ndio unapata mtu hata kwenda kazini unaona uvivu, yaani unaenda kazini unaona kama unaenda bure.
Mm.
Lakini acha hiyo ya serikali, kuna mikopo hata hii ya SACCOS hizi, ile ndio inaumiza zaidi, nusu kwa nusu.
Unachanganyikiwa sasa.
Lakini mtu akisha kuziona nyingi, basi mtu siku moja aliwahi kuja mtu ananiambia, kuna mfanyakazi namdai. Nikamwambia sasa inakuwaje? Tumempa milioni 2, yeye kwa miezi miwili alipe milioni 2 laki 3, hajatulipa mpaka leo. Sasa tazama mkopo unavyoumiza huo. Lakini mtu kwa vile kaziona nyingi anakuwa vipi? Lazima tufanye kwa mipango na tusione tabu kuwauliza watu wanaojua.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.